Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Leo ni Agosti 1, 2023, uzinduzi wa hamasa ya Simba Sports Club kuelekea tarehe 6 mwezi wa 8 2023, ambapo itakuwa ni siku ya Simba Day, siku ya wanasimba kwenda kufurahi pale Benjamin Mkapa, lakini mbali na hapo pia kwenda kuona kikosi chao yaliyomo yamo, kile ambacho kinaenda kuwapa mafanikio kwenye msimu ambao unaofuata wa 2023 2024. Tuko na shabiki wa Simba ambaye tumekutana naye hapa mitaa ya Buza kanisani, ambapo leo ndipo ambapo hamasa imeanza rasmi hapa na itakuwa inaelekea wiki nzima mpaka pale ambapo itapofika tamati siku ya Simba Day. Mambo vipi?
Bwana fresh ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Kiole Simba.
Kutokea mitaa ipi?
Mimi naishi Tegeta lakini nimekuja mpaka Buza kwa sababu ya siku yetu ya wana Simba.
Okay, unawakilisha tawi gani wewe?
Mimi nawakilisha tawi la vijana Tegeta. Vijana Tegeta ndo tawi ambayo nipo. Kwa hiyo nimekuja mpaka huku kuhakikisha kwamba wana Simba jambo letu linakamilika. Unajua leo ni siku ya kazi, lakini just imagine sehemu imejaa kwa sababu wana Simba wote tuna upendo. Wana Simba wote ni kitu kimoja.
Sawa sawa. Umejipangaje kuelekea siku ya tarehe 6 Agosti?
Sisi tumeshajipanga vizuri tu, yani tushajipanga tangu. Kwa sababu Simba hatujipangi sasa, tumejipanga na tunaendelea kujipanga zaidi. Kwa hiyo Simba sisi tumejipanga vizuri, tunahakikisha siku ya siku yetu hapo kwa Mkapa, Watanzania wote wanaenjoy, wanafurahi. Na ndio maana muda wowote utakapotuona tuna vibe, tunanenepa, yani tunajinenepea kwa furaha zote. Hatuna shida. Yani muda wote ni kicheko kwa sababu ubingwa tunauona kabisa uko wazi. Na msimu huu tunabeba mpaka vikombe vya chai, hamna hata kimoja tutakachobakiza.
Kitu gani kinakupa kama moyo fulani hivi kusema kwamba msimu huu mnachukua vikombe vyote wakati kila timu imesajili na ligi inaenda kwa ngumu?
Yani hata wewe mwandishi mwenyewe unaona tu kabisa kwamba vibe la Simba ni vibe ambalo lipo juu zaidi. Kitu ambacho kinanipa hamasa zaidi kwa sababu wana Simba wote kwa pamoja wanasema kwamba Simba ipo juu. Simba ni timu ambayo kwa sasa ina nyama nyama za kutosha. Simba tumejaribu kusajili wachezaji wazuri. Wachezaji wote tuliosajili ni wachezaji ambao tumewatoa kwenye klabu kubwa ambazo zina nafasi kubwa. Kwa hiyo ndio maana unaona kwa sasa na kipindi hiki Simba tunajiamini, tunaongea lolote, mtaa wowote, chochote kitakachotutoka tunakiongea kwa sababu tunajiamini.
Sawa. Tunaona nyie kutoka Tegeta mmevibe sana na vibegi vyenu. Kibegi cha tumeona kitu ambacho kimetrendi wiki zilizopita ni kibegi cha jezi. Wewe umekuja na kibegi cha vibe. Kibegi cha vibe kina nini?
Humu kuna vibe la kutosha. Yaani humu kumejaa vibe na ndio maana unaona watu tangu wanafika mpaka wanaondoka bado hawajapoa. Yaani na bado huko mabarabarani watu wataendelea kuwa wana vibe la kutosha. Sisi wana Simba hatuna jambo dogo bwana. Kila jambo kwetu ni kubwa. Kila kitu kwetu finali na tunahakikisha finali hiyo tunaifaulu.
Sasa. Tumesikia leo kibegi cha jezi kiko part 2 nacho. Jana kimenunuliwa shilingi milioni 2. Part 2 kimetoka. Wana Simba mmepewa fursa ya kuwania kwa kibegi. Wewe umejipangaje kwenye hilo?
Mimi nimejipanga vizuri na naamini hiyo lazima mimi nitaenda kaa kwa Platinum, nitaenda kaa na viongozi wa serikali. Mimi kama shabiki, unajua viongozi wetu wa Simba wana akili sana, unaona? Kwa hiyo wameona mashabiki wetu wa Simba wengi sana wanakaa VIPB, ni sijui nini, wanaenda na uchumi wetu, si unajua? Kwa hiyo wanaona je, wafanyaje? Kwa nguvu yetu ya buku inaweza kusababisha tufike sehemu husika. Na sisi tutaenda kwa kaa kweli na viongozi sababu tunaenda Tanga, Taifa. Umeona bado timu ikitoka nje ya, naamini viongozi wetu watakaa tena chini wafikirie shabiki gani wa kwenda.
Sasa tuongelee timu inarudi. Ahmed Ally amesema leo imeshajiandaa kurudi tayari, wameondoka kule asubuhi Uturuki, wanarudi Bongo Tanzania. Utaenda kuwapokea na unategemea nini kukiona zaidi wakati timu ikiwa na wasili?
Mimi nitaenda kukipokea kwa sababu timu nahisi kesho naweza timu ikawa inafika kwa sababu wametoka kule watapitia nanio pale mpaka wajafika hapa ni kama inagharimu kama siku kadhaa. Kwa hiyo natumai mimi kesho alfajiri niko pale kwa ajili ya kuipokea timu yangu.
Sasa mchezaji gani ambaye umeona tu usajili wake lakini ungetamani kumuona live kabisa?
Hawa wachezaji wote waliosajiliwa wote natamani sio kuwaona tu live, nishaona live sababu ni kila akisajiliwa huwa na mimi natembelea kwa sababu mimi naipenda sana timu yangu. Kwa hiyo Mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba ni mchezaji ambaye muda wote natamani nimuone, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaujua boli, ni wachezaji wenye akili. Tumechukua, hatuja okota okota sisi. Hatuokoti okoti kama wenzetu wa Kigamboni FC wanaokota okota tu. Mchezaji tukimwona anapiga danadana anamuokota. Wangemchukua mpaka yule dogo anapiga danadana pale uwanja wa Taifa, yule anapiga piga sana danadana, wangemchukua hata yule sasa, sababu ndo wao. Sisi tunachukua wachezaji wenye akili, wachezaji ambao wanalitamani goli muda wote, wachezaji ambao wana uwezo, wachezaji wenye upeo kwenye akili zao, wachezaji ambao unajua kabisa huyu akikaa na boli yani kama alivyosema nani msemaji wangu mpaka asema Simba sisi sio tunaenda kupiga boli, sio mapiano. Ningesema washaanza kuongea ongea, ningesema vile alivyosema au niseme alivyosema au niseme.
Okay, sawa. Murtaza Mangungu leo ameongelea pale swala la wanasimba kubabaishwa na kauli za wapinzani wenu kuhusu golikipa kuachwa na vitu kama hivyo. Wanasimba wengi wamekuwa wakidai kwamba nafasi ambayo haijafanyiwa usajili mzuri mpaka sasa hivi ni golikipa. Wameona mpaka dirisha la usajili kule CAF limefungwa, lakini bado mjapata golikipa ambaye, kwa sababu kwenye michezo ya CAF ikianza, kama mmechelewa kusajili golikipa mpaka kufikia tarehe ya jana, ina maana kwenye michezo kama mngekuwa mnaanza michezo ya mwanzoni golikipa asingehusika. Nyie kama wanasimba mnababaishwa na usajili wa golikipa au mngependa kuendelea na yule yule Ali Salim?
Kwanza kipa si hatubabaishwi na golikipa. Ali Salim ni kipa mzuri sana. Shabiki yoyote wa Simba anasema Ali Salim sio kipa mzuri, huo unamshangaa. Kwa sababu Ali Salim tumeenda kucheza kimataifa, kadaka yeye ujue. Tumecheza na klabu kubwa, kadaka yeye ujue. Hapo Manula alikuwa tayari majeruhi. Kwa nini tusimwamini? Kwa nini kama tumwamini tulimsajili Simba? Yaani kipa yoyote ambaye yupo Simba ni kipa ambaye ana uwezo wake ni mkubwa. Ila tu kuna wa kwanza, wa pili na watatu, umeona? Lakini wote ni makipa. Yaani uwanjani siku zote mabeki wakiweza kuzuia watu wasicheze mpira mzuri, basi kipa yoyote anaweza kudaka. Hata mimi naweza kukaa golini nikadaka. Umeona? Lakini Ali Salim ni kipa moja mzuri sana. Na ndio maana kama umeangalia ile mechi ya kirafiki juzi katoa penalty. Umeona sasa kipa anapoelekea na anazidi kuendelea kuwa mkubwa zaidi. Yule ndo Tanzania wani wa kesho.
Na kuna haja ya kusajili golikipa mwingine?
Hamna taja. Hata tusiposajili kipa yule anatosha. Sababu Manula mpaka mwezi wa 11 anaanza kucheza. Umeona?
Inaonekana kama kauli ambazo wanaziongea viongozi wana Simba kupozwa inakuwa kama ni siasa vile, kwa sababu kiongozi anazungumza kwamba anasema kwamba wana Simba mnababaishwa na usajili wa golikipa, lakini hatuoni ulazima kwa sababu hata tukiangalia Kibu Dennis ameshinda, Yanga, Simba imeshinda kwenye mechi ambayo golikipa yuko Ali Salim, na alomfunga golikipa wa Yanga ni golikipa ambaye amesajili golikipa bora kabisa. Kwa hiyo hakuna haja ya usajili wa golikipa. Nyinyi mnakubaliana hilo?
Yeah, mimi namuona kweli ni walijitoa kusema wanatafuta kipa, lakini hatimaye yule kipa tumeona aliyotokea, lakini bado tunaamini Ali Salim ni kipa mzuri. Japo kuwa na kipa mmoja kumtegemea inakuwa sio vizuri sana, kwa sababu anaweza akapata majeraha alafu tukakosa goalkeeper. Ndio maana tukasajili kipa mwingine. Sio kama tulisajili kipa kwa sababu Ali Salim hajui. Hapana, Ali Salim ni kipa mzuri. Ali Salim ni kipa ambaye anadaka vizuri. Kwa hiyo tunamtegemea yeye. Hata usiposajili kipa si hatuna haja. Tulichokuwa tunalia sisi ni mastreka na mabeki. Beki kashapatikana wa kuweza kuziba pengo la Onyango, basi na kule mastreka wapo wa kutosha, tunatoa chuma tunaingiza chuma. Kwa hiyo ni sisi hatuna haja tena mabeki. Sababu sisi tunachokitaka ni magoli tu. Umeona?
Unawaambiaje wana Simba kuelekea hiyo tarehe 6 ambao mpaka sasa hivi hawajapata ticket, lakini pia ambao mpaka sasa hivi tuseme bado hawajawa na ule moyo wa kwenda kwenye Simba Day?
Nawaambia kabisa wewe na vibe la kutosha. Yaani waende kwenye Simba Day. Mwana Simba yoyote. Sio mwana Simba tu, Mtanzania yoyote na familia yako, beba mtoto, beba bibi kama hajui kutembea, ampakize, njoo naye ashuhudie siku ya Simba Day, kwa sababu walio wote ni Watanzania wote. Mimi naamini Watanzania wote ni washabiki wa Simba, kwa sababu Simba ndio klabu ambayo inawakilisha Tanzania. Sijaona klabu nyingine ambayo inawakilisha Tanzania. Umeona, ndio maana tunaenda kucheza Super League, unaona? Kwa hiyo waliokuwa nyumbani wote beba na watoto wake wabebwe waje Taifa pale tuangalie siku ya Mtanzania, ya mwenye nchi. Umeona, waje wafurahie, tufurahie pamoja. Pale tutafunga litivili kubwa kwenye uwanja wa Uhuru pale. Najua pia pata tosha pale, watu watajaa. Watu watakaa mpaka huku nje. Mimi naomba uongozi wangu wafunge litivili kubwa ambao watapata nafasi ya kuingia ndani mule waangalie pale, ila ionekane tu ule uwanja wa Taifa kwamba kuna vichwa vya watu tu, kusiwe na mapengo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.